Premier League, wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri kutokea Dar es Salaam kuwafuata wana Super Nkurukumbi kutokea pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Lakini pia tarehe 22 Dar es Salaam Young Africans na wenyewe watakuwa wana kibindo kuweza kuwakabili Tanzania Prison wanajerajera kutokea pale Chunya Mbeya. Stori zimekuwepo kuhusiana na Elie Mpanzu, mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kwamba anaweza akatumika kwenye michuano ya kimataifa au kitaifa. Endelea kuwa nami, nitakupitisha kwenye habari zote za kitaifa. Lakini pia unayo nafasi mtazamaji wa UhondoTV kuweza kunitumia jumbe yako, nitapita nayo kwa kiasi kikubwa. Wewe ni shabiki wa timu gani, lakini unatokea sehemu ipi? Tutaweza kupita kwa kiasi kikubwa. Nitumie jumbe yako kwa kiasi hicho. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Ni hapa kuweza kupitisha kwenye habari zote za kimichezo ambao ninazo katika siku kubwa ya leo. Elie Mpanzu, watu wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kubwa. Elie Mpanzu anaweza akatumika au hawezi kutumika. Endelea kuwa na mimi hapa bako kwa bako, na mimi nitakupitisha kwenye hiyo taarifa ya mtukazi Elie Mpanzu sasa rasmi kuanza kutumika. Je, timu ipi ambayo anaanza nayo ni zidi Kagera Sugar au ni mchezo ambao unafuata? Hicho ndio kitu ambacho inabidi uweze kukiangazia kwa kiasi kikubwa na uendelee kuwa na mimi kwa kiasi hicho. Kama nilivyokuambia, naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Ni kuwa hapa kuweza kuletea taarifa zote za kimichezo, lakini pia kwenye mtandao wangu wa kijamii ambao unasema IG, Instagram, nipo natumia Aidan Jema. Unaweza kunitumia jumbe yako, nipo live kwa kiasi kubwa, mimi nitapita nao bila kupoteza muda, bila kupepesa macho, niweze kuanza na taarifa kubwa ambao Dar es Salaam Africans pia wamekuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu Kibwana Shomari alikuwa anaimbwa kwamba anaweza akawa mmoja kati ya mchezaji ambao anaweza kutumika. Hizo ni taarifa zote ambazo nitakupitisha kwa kiasi kikubwa. Nianze na taarifa ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba ambao sasa wamesafiri kuwafuata wana Super Nkurukumbi pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera katika dimba la Kaitaba. Je, Simba watatoboa katika huo uwanja wa Kaitaba? Kwa sababu ni moja kati ya uwanja ambao umekuwa na obstacle au umekuwa na kikwazo kwa kiasi kubwa, namna ambavyo Simba anakuwa anaenda katika huo uwanja pamekuwepo na ugumu kwa kiasi hicho. Je, watafanikisha au hawatafanikisha? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Simba dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo imekuwa inawapa challenge kwa kiasi kikubwa, imekuwa inawapa changamoto kwa kiasi kikubwa. Ndio kitu ambacho tunaweza tukakizungumza bila kupoteza muda, bila kupepesa macho. Nianze na taarifa ambayo inamhusu Elie Mpanzu. Elie Mpanzu rasmi sasa amesafiri na timu kutokea pale Dar es Salaam, kiwanja cha ndege Julius Kambarage Nyerere kuwafuata Simba, akiwa na Simba kuwafuata wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Je, Mpanzu atatumika au atotumika? Je, sababu zipi ambazo zilikuwa zinamfanya Elie Mpanzu kutoonekana kwenye michezo mbalimbali ya kitaifa au kimataifa? Taarifa zote ninazo kwa kiasi kikubwa, nitakupitisha kwenye hizo taarifa kuhusiana na Elie Mpanzu, lakini kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wao ambao watakuwa na kiwasha zaidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Je, uwezekano wa kupata ushindi upo au haupo? Na wewe ni shabiki wa timu gani? Dondoshe jumbe yako, mimi nitapita nayo. Maoni yako ni yepi kuhusiana na huo mchezo ambao ni Simba ambao atakuwa anakaribishwa na wana Super Nkurukumbi kutokea pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera? Bila kupoteza muda niweze kuanza na hiyo taarifa ya Elie Mpanzu kabla sijazungumzia kuhusiana na mchezo, au nianze na mchezo kiujumla, alafu baadaye nije kwenye taarifa ya Elie Mpanzu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kusikia taarifa ya Elie Mpanzu. Kabla sijaanza niweze kupitisha kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi namna ambavyo msimamo ulivyo, ili uweze kujua kwamba yupi ambaye yupo nafasi ya kwanza, yupi ambaye hayupo nafasi ya kwanza, yupi ambaye yupo nafasi ya mwisho. Niweze kupitisha kwenye huo msimamo kwa kiasi kikubwa ili uweze kujua ambao tunasema kwamba NBC Premier League. Na kama kawaida nafasi ya kwanza anashika Azam ambaye ana pointi 33 kwenye msimamo wa ligi. Nafasi ya pili ni wekundu wa Msimbazi Simba au Simba Sports Club ambao wamecheza michezo 12 na pointi 31. Nafasi ya tatu ni Dar es Salaam Young Africans ambao wamecheza michezo 12 na pointi 30. Nafasi ya nne ni Singida Black Stars ambao wamecheza mechi 14 na pointi 30.
Lakini nafasi ya tano ni Tabora United wamecheza mechi 15 point 25. Fountain Gate nafasi ya sita wamecheza mechi 14 na point 20. Nafasi ya sita, nafasi ya saba ni Mashujaa kutokea pale Kigoma, mechi 15 point 19. Nafasi ya nane ni JKT Tanzania ambao wana point 13, wamecheza mechi 13 point 18. Nafasi ya tisa ni KMC kutokea pale Kinondoni Dar es Salaam, mechi 15 wana point 18. Coastal Union kutokea pale Magush Tanga, nafasi ya 10, wanashika nafasi ya 10, lakini point walizonazo wana point 17. Nafasi ya 11 Dodoma Jiji mechi 14 point 16, Namungo FC point 14 mechi 14 point 13, Pamba Jiji nafasi 13 mechi 15 point 12. Lakini Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi ambao kesho watakuwa kibindoni kuweza kucheza na Simba Sports Club, wana point 11 mechi 14 ambazo wamecheza. Nafasi 15 ni Tanzania Prison kutokea pale Mbeya, wanajerajera wa mechi 14 point 11, Ken Gold mechi 15 point 6. Huo ndo msimamo wa ligi namna ambavyo unasomeka mpaka sasa hivi kwamba unaona nafasi waliopo Kagera Sugar watakuwa wanahitaji point kubwa kwa kiasi hicho kuweza kuwabeat maybe wekundu wa Msimbazi ambao ni Simba Sports Club. Je, maneno ambayo yamekuwepo kwamba Kagera Sugar ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na dominant kwa kiasi kubwa katika dimba la Kaitaba. Je, Simba watatoboa? Ni jambo la kuendelea kusubiri. Lakini kwanza na game, ni game ambayo of course kwa kuiangalia sio timu ya kawaida Kagera Sugar, japokuwa tunaweza tukasema kwamba inapita kwenye kipindi kigumu au ambayo tunasema kwamba ni transition period. Bado kuna vitu ambavyo inavihitaji kwa kiasi kubwa ili kuweza kumaintain maybe kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu point walizonazo point 11 ni kitu ambacho tunasema kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kwamba Kagera Sugar waione kwenye zile nafasi za juu, nafasi ya 7, nafasi ya 8, nafasi ya 9, ikiwezekana nafasi ya 10, lakini kwa kipindi hichi kimekuwa kipindi kigumu kwa coach Mesmedo. Walikuwa na coach Felix Minziro ambaye alitoka pale Kagera Sugar akaenda Pamba, lakini bado na mwenyewe ni kocha ambaye ana struggle. Lakini namna ambavyo ameanza na team Felix Minziro, unaweza kusema kwamba na mwenyewe huwezi kumlaumu kwa kiasi kubwa, kwa sababu ni sehemu ya mpira na tunafahamu kwamba mpira kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatendeka au nyuma ya pazia ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha Kagera Sugar isiweze kuwa kwenye ile form kwa kiasi kikubwa. Lakini to be honest ni timu ambayo inakuwa ina struggle, sio timu ya kawaida, kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji ilionao ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wakina Nasoro Kapama ambaye alishawahi kupita Simba Sports Club, angalia tu kama wakina David Charles Ruenda, wakina Eric Mwijage, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lot of talents, ambao wanajua namna gani ambavyo wanaweza waka maintain kwenye league, lakini wanajua namna gani ambavyo akishika mpira anaweza akaupiga sehemu ipi. Kwanza kwenye eneo la goalkeeping unaona kwamba ni timu ambayo inawalipa kwa kiasi kubwa, lakini ukija kwenye eneo la left fullback na eneo la right fullback tunasema kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana ule uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia timu kwamba namna gani ambavyo wanaweza kaivusha timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukitoka kwenye eneo la uzuiaji bado unaona Kagera Sugar ni timu ambayo imekuwa inaamini sana kwenye kupossess mpira, yani kupossess mpira it means kwamba inakuwa inamiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini bado kuna kwenye kumiliki mpira kuna possession na position. Hivyo ndio vitu ambavyo asilimia kubwa huwa vinatendeka, lakini Kagera Sugar kwenye scenario kama hiyo imekuwa ina win. Sio Otieno Francis Baraza ambaye alikuwepo Kagera Sugar, sio Mesmedo ambaye amekuja, sio Felix Minziro, sio Makata yule Mganda. Kwa hiyo unaona kama ni timu ambayo imekuwa kwenye flow ya kuweza kusaga na kupambana kwamba kitu gani ambacho inakifanya. Kwa hiyo philosophy au falsafa za Kagera Sugar zimekuwa kwa kiasi kubwa kwenye issue nzima ya kumiliki mchezo. Yaani tunasema kwamba kumiliki mchezo ni possession of game. Hicho ni kitu ambacho kimekuwepo ndani ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Lakini pia unaona kwamba timu ambayo imemsajili kocha mpya ambaye ni Mesmedo. Mesmedo tunafahamu ubora ambaye amekuwa nao kwenye ligi, amepita Coastal Union, amepita Dodoma Jiji, alikuwa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo bado unaona kwamba ile maybe of experience kwenye ligi ambayo tunasema ni NBC Premier League ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumlipa na kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini bado unaona Mesmedo ni moja kati ya kocha ambaye amekuwa anaamini sana kwenye technique na tactics ambazo anazitumia, yani mbinu na ufundi. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vinamlipa, kwa sababu kipindi yupo Mtibwa Sugar alikuwa ameiacha katika hali ya usalama zaidi, kwa sababu kipindi hicho championship au daraja la kwanza Mtibwa Sugar ndio ilikuwa inaongoza ligi. Kwa hiyo bado unaona kwamba Mesmedo sio kocha mbaya au sio kocha wa kawaida, ni kocha ambaye ana CV kubwa, kocha ambaye anaifahamu ligi ya Tanzania ambayo tunasema ni NBC Premier League. Kwa hiyo to be honest ni kocha ambaye au ni mwalimu ambaye anaweza kaisaidia timu kwa kiasi kubwa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini pia ukijaribu kuwagusia Simba Sports Club kwenye huo mchezo, kabla tujaingia kwenye taarifa ambayo inahusu Elie Mpanzu kuanza kutumika rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamaji wa UhondoTV, majina yangu naitwa Aidan Jeremiah, unaweza ukandondoshia ujumbe wako na mimi nitapita nao. Niandikie kwamba wewe unatokea wapi na ni shabiki wa timu gani. Je, Elie Mpanzu kusafiri na timu, unaona kwamba akitumika kwenye mchezo dhidi ya Simba, kuna nafasi kubwa sana Elie Mpanzu anaweza akaonesha wonders au maajabu? Ni jambo la kuendelea kusubia. Niandikie ujumbe wako, lakini wewe ni shabiki wa timu gani? Je, ule ugumu ambao amekuwa klabu ya Kagera Sugar ambayo imekuwa inaonyesha namna ambavyo wanacheza na Simba au Dar es Salaam Young Africans, je, watafanikiwa kupata point tatu? Ni kitu ambacho unaweza ukaniandikia kiasi kubwa na mimi nitapita nao, ni kunatokea wapi, lakini wewe ni shabiki wa timu gani? Lakini pia kuwazungumzia Simba, sio timu ya kawaida. Tunafahamu Simba ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo wa kusiago, timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo wa kupambana, lakini tunasema kwamba winning mentality ni kitu ambacho kimekuwa kinaisaidia, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inaingia kwenye flow, inajua namna gani ambavyo inaweza ikatumia madhaifu ya timu nyenzie na kuweza kupata ushindi, kwa sababu ukijaribu kuanzia kwenye eneo la goalkeeping ni timu ambayo ina wachezaji ambao tunasema wana uzoefu, lakini unajua kitu gani ambacho wanakifanya. Ukimtaja mtu kama Msapini, kama kila mtu anafahamu ile stability ambayo amekuwa nao, uimara ambao amekuwa nao, lakini Msapini kama ni moja kati ya goalkeeper ambaye kwenye footwork au kwenye tunasema kwamba ile work rate ni kitu ambacho kinamlipa. Anajua namna gani ambavyo anaweza akapiga ule mpira kwa kiasi kikubwa ambacho tunasema kwamba ni long range, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza akaspau ndani ya golini, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza akawatumia mabeki wa Simba Sports Club ambao tunasema kwamba ni center defenders. Unamtaja mtu kama Blaza Kiamzo, akina Nouma, wakina Chefondo Maone. Kwa hiyo bado unaona Simba ni timu ambayo ina struggle kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo matatu, kwa sababu kwenye mpira mguu tunaamini kwamba kuna maeneo kama matatu. Kuna eneo la kwanza ambalo linaitwa eneo la goalkeeping, hapo ndo kuna kitu kinaitwa build up transition, lakini after build up transition kuna kitu ambacho kinaitwa progressive. Progressive tunasema kwamba ni eneo la katikati. Sasa hapa ndo walinzi asilimia kubwa, timu nyingi na mpira wa kisasa umebadilika kwa sababu viungo wa chini ndo asilimia kubwa waga wanaifavor team, wanaisaidia team. Ukijaribu kuiangalia timu ya Simba kwenye issue nzima ya eneo la katikati, una mtu kama Mavambo, una mtu kama Agustino Kajefa, lakini una mtu kama Wesu Ali Awesu na mwenyewe ambaye anaweza akatumika kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo bado unaona kwamba Simba ni timu ambayo ina viungo wengi ambao wana uwezo mkubwa na kuweza kuisaidia timu. Lakini hapo hapo eneo la katikati una mtu kama Fabrice Luamba Ngoma. Ukijaribu kumwangalia Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa ni mbunifu kwenye eneo la katikati, anajua kupiga zile penetration pass, lakini anaweza kupiga front pass. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akamuofa mwalimu na kuiofa timu kwa kiasi kubwa, kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini moja kati ya sababu ambayo imekuwa inamfanya Fabrice Luamba Ngoma aweze kuanza kwenye mchezo mara kwa mara ni kulingana na ule uzoefu ambao amekuwa nao kwenye ligi, lakini kwenye michuano ya kimataifa, of experience aliyokuwa nao, amepita Raja Casablanca, amepita Sevilla, amepita Al Hilal Omdurman, amepita Simba. Kwa hiyo unaona kwamba ni midfield teacher ambaye anaweza kai control team kwenye maeneo yote matatu ya kiwanja, kuanzia kwenye eneo la ulinzi ambapo tunasema kwamba ni kiungo wa chini, anajua namna gani ambavyo anaweza akadribble mpira akapokea pass ambayo ni receive pass, sio kwenye goko, sio wapi, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza akaangalia focal point yupo sehemu ipi na kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kuperform na kuweza kuonesha dominant au utawala katika eneo la katikati na kuwepo composure na exposure. Lakini the next man unamtaja mtu kama Mzamiru Yassin. Hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa Mzamiru Yassin. Strength ambayo amekuwa nayo, weakness inakuwepo, lakini si kwa asilimia kubwa. Kwa sababu Mzamiru Yassin akiwa na mpira anajua namna gani ambavyo akishika mpira anaweza akadribble nao, akamwangalia mchezaji yupi ambaye yupo kwenye position ambayo ni halisi au natural position, akapiga pass, lakini bado ana nafasi au ana advantage ya kuweza kurudi nyuma kwa kukaba kwa kiasi kubwa. Anaweza akaenda kwenye eneo la final side akaattack mipira kwenye eneo la juu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho na Mzamiru Yassin amekuwa anakiofa, lakini bado unaona kama ni mchezaji ambaye ana kama mapafu ya mbwa, ana uwezo mkubwa, it means kwamba pumzi yake ni kubwa, ana energy kubwa, lakini physical battle kwenye eneo la katikati, matumizi ya nguvu ni kitu ambacho kimekuwa kinamfavor, lakini kinamsaidia kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo kwa Mzamiru Yassin mwenyewe inabidi tuone kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa tishio kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo Simba, ukizungumzia Simba kwenye eneo la katikati, ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wengi ambao tumezungumza kina Fabrice Luamba Ngoma, wakina Augustine Okejepha, wakina Mzamiru Yassin, Kina Dibla Fernandes Mavambo, wakina Wesu Ali Awesu na mwenyewe anaweza karudi kwenye hiyo eneo, lakini pia wana mchezaji ambaye anaitwa Yusuf Kagoma na mwenyewe ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye ule mwendelezo wa kustruggle na kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa, kwamba sehemu ipi anaweza akawa na kitu kikubwa cha kuweza kuonesha. Lakini kama nilivyokuambia mtazamaji wa UhondoTV kwamba dondosha ujumbe wako, mimi nitapita nao kwa kiasi kubwa, niandikiwe ni shabiki wa timu gani, lakini unatokea sehemu ipi, na je, maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huo wa Simba Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na wana Super Nkurukumbi kutokea pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Mchezo ambao unapigwa kesho majira ya saa 10 katika dimba la Kaitaba pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Ni Kagera Sugar ambao watakuwa wanakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anasema anaitwa Michael Subungo. Michael Subungo anasema Kagera Sugar wapewe tu ubaya ubwela. Anasema anaitwa Michael Subuyo, anasema Kagera Sugar wapewe tu ubaya ubwela. Inawezekana namna ambavyo umetuma ujumbe wako kwamba Kagera Sugar wapewe ubaya ubwela. Ni maneno ya ndugu yangu hapa, japokuwa hujaniambia kwamba sehemu ipi ambapo unatokea na wewe ni shabiki wa timu gani, lakini namna ambavyo umeandika ujumbe wako nimeuelewa kwamba Kagera Sugar wapewe ubaya ubwela. Maana ya ubaya ubwela, kuna vitu ambavyo unavipata ndani ya kiwanja, kuna ladha ambayo Simba anaitoa, kuna burudani ambayo Simba anaitoa, kuna motisha ambayo Simba anaitoa, kuna vitu vingi ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanavitoa. Kwa hiyo ubaya ubwela ni kitu ambacho kinapaswa kuonekana ndani ya dimba la Kaitaba manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinaonekana kwamba Simba imekuwa tishio, lakini vitu gani ambavyo imekuwa inavifanya. Kwa hiyo maybe tusubirie kitu gani ambacho kitatokea. Je, Simba atapata ushindi? Kwa sababu ni moja kati ya uwanja ambao umekuwa gumzo kwamba Simba ikienda pale inakuwa kama kitu ambacho kinawalimit wasiweze kupata point 3 au point 1. Point 1 wamekuwa wanazipata, lakini mara nyingi Kagera Sugar wamekuwa wanaonesha ile dominant au utawala kwa kiasi kubwa kuweza kupata point 3, ikiwezekana suluhu ya kutofungana au kufungana, kugawana point katika pande zote mbili. Lakini nikiwa naendelea kuchambua hiyo game, kabla sijaingia kwenye taarifa ambayo inahusu Elie Mpanzu ambaye amesafiri na timu kutokea Dar es Salaam kwenda manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kuweza kukiwasha zaidi ya wana Super Nkurukumbi. Je, sababu ni ipi ambayo ilikuwa imemlimit mchezaji mkubwa Elie Mpanzu kutoonekana ndani ya klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa na kwenye michuano ya kitaifa ambayo tunasema NBC Premier League na FA? Endelea kuwa na UhondoTV, endelea kuwa na Aidan Njema. Nitakupitisha hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu kuweza kujua sababu ambazo zimemfanya Elie Mpanzu asafiri na timu, lakini sababu zipi ambazo zilimfanya Elie Mpanzu mchezo uliopita kutoonekana, mchezo ambao Simba waliweza kukiwasha na Ken Gold kutokea pale Chunya Mbeya. Hiyo ni taarifa ambayo na yenyewe ninayo kwa kiasi kikubwa. Lakini nikiwa namalizia Simba kwenye eneo la final third, ambao tunasema kwamba ni attacking midfield na focal point, ni timu ambayo imeshajipatia ile standard stability kwa kiasi kubwa. Inajua namna gani ambavyo inaweza ikatumia madhaifu ya timu nyenzie kuweza kupata ushindi, kwa sababu ni ule mwendelezo au progressive ambayo imekuwa nao au the best consistent ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa, kwa sababu ukijaribu kuiangalia Simba kwenye eneo la ushambuliaji kuna viungo wengi ambao tunasema kwamba attacking midfielders. Unamzungumza mtu kama Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya mchezaji ambaye tuseme in terms of performance, in terms of number, ni mchezaji ambaye anailipa timu, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye anakuja, lakini kuna vitu ambavyo anavyo. Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua kwangu mimi, to be honest, naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akawa tishio, kwa sababu namna ambavyo anashika mpira, anajua namna gani ambavyo anaweza kadribble mpira, lakini angalia zile control ambazo anakuwa anazionyesha, angalia dribbling, unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana vitu vingi mguuni, lakini anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jean Charles Ahoua pia moja kati ya faida ambayo amekuwa nayo ni kujua namna gani ambavyo akishika mpira ile creativity au ule ubunifu kwamba hii pasi akishika anaweza akaipeleka sehemu ipi, au huu mpira akiushika anaweza akatengeneza maybe situation ipi ambayo inaweza ikainufaisha timu ya Simba. Lakini faida nyingine ambayo amekuwa nayo Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kucontrol mpira. Ana uwezo wa kucontrol mpira kwa kiasi kubwa, kujua namna gani kwamba mpira unaenda sehemu ipi, lakini kujua namna gani ambavyo akishika mpira sehemu ipi ambayo mpira upeleke. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua hicho kitu kimekuwa kinamlipa. Lakini pia wana mtu kama Joshua Mutale kwenye Eneo la wingback unaona kama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana ubunifu kwa sababu namna ambavyo anashika mpira Joshua Mutale amekuwa kwenye hiyo progressive ya kupambana, lakini bado anaona kwamba ana uwezo mkubwa wa kukimbia. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinamlipa kwa kiasi hicho, lakini bado naona kwamba in terms of number ni mchezaji ambaye ana work rate kwa kiasi kubwa, lakini pia ana ubunifu wa kukimbia na mpira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo Joshua Mutale na mwenyewe maneno yamekuwepo kwamba ni mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa, ni mchezaji ambaye aweze kuonesha udominant, lakini kwangu mimi sidhani kama akipewa muda kuna vitu vingi ambavyo anaweza akavionyesha na kuisaidia timu, kwa sababu tunaamini kwamba mchezaji inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kuweza kuingia kwenye ile work rate form ya kuweza kuisaidia timu na iweze kuingia kwenye ubora. Kwa hiyo kwa Joshua Mutale kwangu mimi sina doubt yoyote, ila kama akipewa muda basi kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akakionyesha. Lakini pia mchezaji mwingine kwenye eneo hilo kuna watu kama kina Edwin Charles Barua mwenyewe ambaye amekuwa anazungumzwa, wakina Chasambi. Chasambi ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anakuja kwa kiasi kubwa. Ni mchezaji ambaye amekuwa anakuja, angalia ile work rate ambayo amekuwa anaionyesha. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini ana uwezo wa kukimbia ambao tunasema running. Angalia kwenye maeneo ya flanks, angalia kwenye issue nzima ya kuperform kwa kiasi kubwa, peak performance ambayo amekuwa nayo. Ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo. Kwa hiyo sioni kama anaweza akawa mchezaji ambaye anaweza akaflop, kwa sababu tunaamini kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini kitu kingine ambacho Chasambi amekuwa nacho ni ule ubunifu ambao amekuwa nao kwenye eneo la final third. Lakini final third tunasema kwamba ni moja kati ya eneo ambalo limekuwa gumu. Yani eneo moja kati ya eneo ambalo ni gumu ni kwenye eneo la final third, kwa sababu unaamini unahitaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kucompete na kuweza kujua sehemu ipi ambapo anapeleka mpira, lakini kujua sehemu ipi ambapo anaweza akamaintain kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo Joshua Mutale, Chasambi, Edwin Balua, tunasema kwamba wachezaji ambao bado wanajitafuta kwenye spab ya kuweza kujua kitu gani ambacho anaweza akakifanya, lakini kujua namna gani ambavyo akipokea mpira anaweza kaa kwenye position ipi, lakini kama akiwa na ule ubunifu kwa kiasi kikubwa anaweza akaisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa Joshua Mutale maybe apewe muda kwenye timu, lakini kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akakionyesha na kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikiwa naendelea kwenye hiyo game, sasa ndo ule muda ambao umefika wa kuweza kumzungumzia mtu kazi Elie Mpanzu. Kwa nini amesafiri na timu? Maneno ambayo yamekuwepo kwa kiasi kubwa, tuweze kupita nayo bwana. Moja kati ya story ambayo imekuwa inazungumzwa, lakini utanitumia message yako au ujumbe wako, mimi nitapita nayo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Elie Mpanzu? Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa inazungumzwa kwamba Elie Mpanzu, sababu ambayo imemfanya kwamba asiwe anaonekana kwenye michuano ya kimataifa ambayo tunasema CAF Champions League au CAF Confederation League Cup, lakini kwenye michuano ya kitaifa pia ambayo tunasema kwamba ni FA au CRDB Cup au NBC Premier League. Sasa taarifa ninayo ambayo inamuhusu Elie Mpanzu, kijana kutokea pale Lubumbashi, Kongo, mchezaji wa zamani wa AC Vita. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa kwa kiasi kubwa. Bana, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa na gumzo kwa kiasi hicho kwamba Elie Mpanzu alikuwa atumiki, lakini sababu kubwa ni kwenye vitambulisho vyake ambavyo tunasema kwamba ni transfer market, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika, kadi yake ilikuwa bado hajaisoma kwa sababu dirisha dogo la usajili limefungua tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo kwenye transfer market unaona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinampa ugumu kwamba asiweze kusajiliwa moja kwa moja, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold ni mchezaji ambaye hakuonekana ndani ya timu. Kwa hiyo na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Elie Mpanzu asiweze kutumika. Kwa hiyo na hicho kinaweza ikawa kigezo kikubwa ambacho kinaweza kumsababisha mchezaji asiweze kutumika, kwa sababu tunaamini bodi ya ligi inapokea taarifa kutoka kwa timu husika. Yaani kwa mfano Elie Mpanzu alikuwa sehemu ipi, na hiyo sehemu ambapo alikuwa inabidi ipeleke maombi au ipeleke taarifa za mchezaji husika ambaye anasajiliwa. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu mwanzoni taarifa zilikuwepo, lakini alikuwa tayari ameshakuwa mchezaji wa Simba, japokuwa kwenye issue nzima ya kutambulika ile identification au kitambulisho cha Elie Mpanzu au kitambulisho cha mchezaji ndio palikuwepo na ugumu kwa kiasi kikubwa. Na kama taarifa zilikuwepo kwamba Elie Mpanzu mchezaji wa Simba alikuwa anaonekana mazoezi, alikuwa anapiga kama kawaida, mechi za kirafiki anacheza, lakini ni mechi ambazo hazipo kwenye mfumo wa FIFA au TFF pia walikuwa haitambui hiyo michezo ambayo Simba walikuwa wanacheza ya kirafiki. Kwa hiyo na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Elie Mpanzu kuweza kuwa na ule tunasema kwamba alikuwa anahitaji Elie Mpanzu alikuwa anahitaji yani vitambulisho vyake viweze kutimia kwa 100%, na namna dirisha dogo ambalo limefunguliwa mwezi wa 12 tarehe 15, alikuwa anasubiria ile transfer market au kitambulisho chake kuweze kujumuikwa ndani ya TFF akitambue, bodi ya ligi wakitambue. Simba walikuwa wanamtambua. Mtu anaweza akaniuliza swali kwamba Simba walikuwa wanamtambua, lakini TFF au bodi ya ligi walikuwa hawamtambui. Kama walikuwa hawamtambui, kuna nafasi kubwa sana sasa Simba kuna kitu ambacho walikuwa wanataka wakifanya, kwa sababu tunaamini kwamba mchezaji akitoka timu moja au timu A kwenda timu B, zile transfer market au kitambulisho cha mchezaji husika kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, inabidi timu ambayo ametokea huyo mchezaji inabidi ipeleke au ipeleke kama udhibitisho kwamba huyu mchezaji tayari ameshasajiliwa au tumeshamuuza kutoka timu A kwenda timu B. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi kiwepo. Lakini kama taarifa ikitolewa, kwa mfano yani mchezaji ametoka timu A ameenda timu B, hizo taarifa inabidi zifikishiwe ndani ya shirikisho la mpira ndani ya nchi husika ambao ni TFF, ambao ndio wasimamizi wa ligi ya Tanzania ambao tunasema NBC Premier League kushirikiana na bodi ya ligi. Kwa hiyo hao ndo taasisi kubwa ambayo inabidi ifahamu kwamba Elie Mpanzu inabidi atumike au asitumike, lakini vitambulisho vyake inabidi vitambulike kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama TFF au bodi ya ligi hawatambui vitambulisho vya Elie Mpanzu, watu wengi wanaweza kuwa na maneno wanazungumza kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba, lakini kwa nini hatumuoni? Amuoni kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye vitambulisho vyake vilikuwa havijaanza kutumika, lakini TFF ilikuwa bado inaendelea kuvichakata, kwa sababu tunafahamu kwenye scenario kama hiyo au kwenye story kama hiyo inabidi ichukue muda mrefu, kwa sababu dirisha dogo ambalo limefunguliwa tarehe 15 ulikuwa unahitaji kwamba Elie Mpanzu au TFF wachukue, inaweza ikachukua almost kama siku 4 siku 5, na ndio maana kwenye mechi ya Ken Gold ukumuona ni mchezaji ambaye alikuwepo kwenye ingizo la coach ambaye tunasema kwamba ni Fadlu Davids, lakini kama kuwepo basi ulikuwa unatamani kuona Elie Mpanzu aweze kutumika, lakini inachukua siku kama 4 au siku 5 na sio ghafla kwamba maybe dirisha dogo limefungwa tarehe 15, tarehe 16 au tarehe 17 aweze kuonekana. Hapana, big no, inabidi usubiri TFF wadhibitishe kwamba huyu mchezaji pia ni wa Simba Sports Club au ni mchezaji wa timu husika. Kama TFF shirikisho la mpira husika likithibitisha hiyo taarifa, basi kinachofuata kwamba ni mchezaji tayari ni mchezaji rasmi wa Simba. Lakini watu walikuwa wanamuona Elie Mpanzu anafanya mazoezi, watu walikuwa wanaona Elie Mpanzu anatumikia maybe ndani ya Simba, lakini anacheza kwenye mechi ya kirafiki, friend match, lakini bado walikuwa na mahitaji wamuone kwenye mechi za kimataifa au kitaifa. Lakini kwenye mechi za kimataifa atakuwa anasubiri kwenye dirisha la kimataifa lifunguliwa ambalo linafunguliwa mwezi wa kwanza ambao tunasema kwamba ni January. Kama likifunguliwa basi hapo Elie Mpanzu atapata nafasi ya kuweza kutumika kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa sasa aweze akapata nafasi ya kuweza kutumika. Kwa hiyo Elie Mpanzu inabidi asubirie dirisha la kimataifa, dirisha kubwa ambalo linafunguliwa mwezi wa kwanza tarehe 1. Hapo ndo inabidi asajiliwe sasa, aingie kwenye hiyo orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa ambao wanatambulika sasa na CAF, ambao tunasema kwamba ni shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwa hiyo hapo ndo anaweza akatumika, lakini hapa mchuano wa ndani, mchezo wa kesho, kuna high possibility au kuna uwezekano mkubwa Elie Mpanzu kuweza kutumika. Kwani anaweza akatumika? Kwa sababu cha kwanza hiyo transfer ambayo nilikuwa naizungumzia, mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna asilimia kubwa kwamba imeshakamilika, lakini inaweza ikachukua kama wiki moja. Kama inachukua wiki moja, unaona kwamba sio jambo la kawaida au sio jambo jepesi, kwa sababu namna ambavyo tunajaribu kuangalia kwamba dirisha dogo limefunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo ilikuwa inafanya kwamba ichukue muda mrefu wa kuweza kuifanya team iweze kustable kwenye ile nafasi ya kuweza kusubiria TFF maybe kitu gani ambacho anaweza kakizungumza au bodi ya ligi kwamba kauli ambayo anaweza kaitoa kwa Elie Mpanzu inaweza ikawa kauli ipi. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo imekuwepo, lakini Elie Mpanzu mpaka sasa hivi ni mchezaji rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukiona mchezaji anaanza kusafiri na timu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ni kitu ambacho tunasema kwamba yani panakuwepo na asilimia kubwa kwamba tayari mchezaji ameshatumika. Mtazamaji wa UhondoTV, ni dondoshe ujumbe wako au maoni yako kuhusiana na taarifa ambayo inahusu Wekundu wa Msimbazi ambayo ni Elie Mpanzu, mchezaji ambaye mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanahitaji waweze kumuona, walikuwa wanahitaji waweze kumtazama. Kuna asilimia kubwa je, kama akipata nafasi kwenye game ya kesho dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, utaona kwamba Elie Mpanzu ataweza kuonesha ule ukali ambao amekuwa nao au ugumu utakuwepo? Je, kama Elie Mpanzu Akipata nafasi, mchezaji yupi ambaye unatamani aweze kumpisha Elie Mpanzu na Elie Mpanzu aweze kuja? Kuna watu ambao wanamzungumzia Joshua Mutale, kuna watu wanamzungumzia Edwin Charles Balua, kuna watu wanamzungumzia Chasambi. Je, ni mchezaji yupi ambaye unamuona kwamba anaweza akampisha Elie Mpanzu na Elie Mpanzu akaja kwenye nafasi yake? Je, nafasi ya Elie Mpanzu kuweza kuwa first start au regular start au mchezaji ambaye amezoea kuanza ndani ya Simba Sports Club anaweza akaipata hiyo nafasi au ana uwezo wa kuipata? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Ila kwangu mimi, to be honest, Elie Mpanzu kiwango ambacho amekuwa nacho, ubunifu ambao amekuwa nayo, ni mchezaji ambaye naona kwamba ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuanza, kwa sababu tunaamini kwamba asilimia kubwa mchezaji ambaye anakuwa anasajiliwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ugumu na kuwepo namna ambavyo anakuja. This time around unamzungumzia mtu maybe kama Mbappe Lottin pale Real Madrid, kwa sababu ni mchezaji wa zamani wa Monaco, ametoka Monaco akaenda PSG, ametoka PSG sasa hivi yupo Galactico pale Real Madrid, lakini unaona kama mchezaji ambaye bado ana silaha kwa kiasi kubwa, anajua kitu gani ambacho inabidi akifanye ili aweze kuingia kwenye stability kwa kiasi hicho na kuweza kuisaidia timu iweze kuperform. Lakini bado unaiona nafasi ya Elie Mpanzu kuweza kushika, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunaamini kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusaidia timu au kumsaidia mchezaji, inabidi mchezaji apewe muda mrefu kwenye timu au kwenye klabu yoyote ambayo anatokea. Elie Mpanzu, namna ambavyo timu aliyokuwepo sio timu ya kawaida, timu kubwa kabisa, timu ambayo ni stability kwenye maeneo ya financial muscles, timu ambayo ni stability kwenye issue nzima ya key players, timu ambayo ni stability kwenye maeneo ya wachezaji. Kwa hiyo Elie Mpanzu namuona ni mchezaji ambaye ana asilimia kubwa ya kuweza kutumika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini nasema kwamba ana asilimia kubwa ya kuweza kuanza kwenye michezo mbalimbali ambayo Simba atakuwa anacheza? Cha kwanza kwenye mpira wa miguu tunaangalia ile nafasi ambayo mchezaji ametoka nchi ipi, lakini ametoka kwenye timu ipi, lakini in terms of numbers ambao tunazungumzia sasa performance au peak performance, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini mchezaji ambaye anajua namna gani kitu ambacho anakifanya kinaweza kikalipa timu kwa kiasi kubwa, kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo in terms of numbers unaona kwamba Elie Mpanzu yupo kwenye progressive ya kuweza kuipambania thamani ya timu husika, lakini top talents, mchezaji ambaye ana kipaji, mchezaji ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia timu kuitoa kwenye lile eneo ambalo haliwezekani na kuipeleka kwenye eneo ambao linawezekana. Lakini kitu kingine ambacho Elie Mpanzu anacho ni kuhusiana na ule wito ambao anakuwa nao ndani ya kiwanja, lakini unaona kama ni mchezaji ambaye amekuwa na perform kwenye maeneo yote matatu ya kiwanja, kwenye issue nzima ya offensive ambayo tunasema kwamba ni kushambulia, lakini kwenye issue nzima ya defensive ambayo tunasema kwamba ni eneo la ulinzi, kuweza kulinda timu au kuiprotect kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo unaona kama ni vitu ambavyo amekuwa anavifanya Elie Mpanzu mara kwa mara. Lakini kitu kingine ambacho Elie Mpanzu anacho ni high speed, yani kukimbia na mpira. Tunaweza tukazungumza kwamba ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia na mpira, basi Elie Mpanzu huwezi ukamwacha kwa bara hili la Afrika, kwa sababu tunaamini moja kati ya nguzo kubwa kwenye mpira wa miguu ni mchezaji kuwa na ile determination ya kuweza kukimbia. Yani mchezaji kama ana uwezo wa kukimbia kwenye maeneo ya flanks, anaweza kudribble, yani anakimbia na mpira lakini anadribble. Zipo story ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba Tuisila Kisinda alikuwa anakimbia mpaka mpira anauacha, sijui Jesus Moloko alikuwa anakimbia mpaka mpira sijui nani, lakini anakuja Elie Mpanzu anaongeza hiyo ufanisi ndani ya Simba, kwa sababu tunaamini kwamba kila mchezaji kwenye team waga na ufanisi ambao anakuwa na uofu, yani kwamba mchezaji anakuwa anafanya kitu hiki alafu mwingine afanye kitu hichi, lakini hiyo inaweza ikawa kama advantage au faida ya kuweza kumsaidia mtu kama Elie Mpanzu kuweza kuisababisha timu. Lakini nitumie ujumbe wako. Je, Joshua Mutale, Edwin Charles Balua, Chasambi au mchezaji yeyote ambaye unaona, hata kama wewe ni shabiki wa Yanga, nitumie maoni yako kuhusiana na timu yako, tutajadili taarifa zote hapa. Kama ni shabiki wa Azam pia nitumie maoni yako juu ya kitu ambacho unakitazama, juu ya kitu ambacho unahisi kwamba ukituma maoni yako kwenye issue nzima ya mpira yanaweza yaka make sense au mantiki kwa kiasi kubwa. Wewe ni shabiki wa Simba, nafasi ya Mpanzu unaiona. Je, Mpanzu ataleta kile kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wanaamini kwamba walikuwa wanategemea anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kaleta utashi kwa kiasi kubwa? Endelea kunidondoshea ujumbe wako, mimi nitapita nao kwa asilimia zote, kwa asilimia kubwa, lakini andikie kwamba wewe ni shabiki wa timu gani na unatokea sehemu ipi na maoni yako ni yapi juu ya Simba, juu ya Yanga, juu ya Azam. Je, Yanga uwezekano wa kuchukua ubingwa upo? Simba uwezekano wa kuchukua ubingwa upo? Azam uwezekano wa kuchukua ubingwa upo? Tabora maybe ambao na yenyewe imeanza kuja, uwezo wa kuchukua ubingwa upo? Ni kitu ambacho nitapita nayo kwa kiasi kubwa, lakini utaweza kuniambia wewe unatokea sehemu ipi. Lakini pia nikiwa naendelea na hiyo taarifa ya Elie Mpanzu, Unajua hapa Bongo au Tanzania, moja kati ya sababu ambayo imekuwa inatufanya timu nyingi inakuwa inazifanya kwamba ziweze kuwaondosha wachezaji au wachezaji wasio kwenye ile form ya kujitahidi kwa asilimia 100, moja kati ya sababu kubwa ni kutowaamini wachezaji, yani kutoonyesha ile belief. Kwa sababu tunaamini kwamba kama shabiki akiwa na imani mbele ya mchezaji, basi inaweza ikawa kama sehemu kubwa ya kumsaidia mchezaji kwamba kitu gani ambacho inabidi akifanye, kwa sababu ukijaribu kumwangalia Elie Mpanzu sio mchezaji mbaya, sio mchezaji wa kawaida. Yani kwenye yale madaraja ya wachezaji, basi kwangu mimi ukiniuliza swali kama hilo, Elie Mpanzu inabidi nimweke nafasi ya yani daraja A ya wale wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu kama Elie Mpanzu tunamfahamu uwezo ambao anao, inabidi uoneshe kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kwa sababu kama ana uwezo mkubwa tayari ameshatuonesha, ameshatuprove kwamba kitu gani ambacho anakuwa anakitumia, mbinu zipi ambazo anakuwa anazitumia. Kama mchezaji kwenye in terms of numbers unaona kwamba anailipa team, wewe ni nani kumkataa Elie Mpanzu? Lakini Elie Mpanzu unaona kwamba vitu alivyonavyo mguuni vinaweza vikailipa timu kwa kiasi kubwa, kwa sababu Simba imepita misimu mingi wamekuwa wanalia sana kupata natural winger namba 7, lakini Elie Mpanzu natural winger namba 7. Lakini ukiachana namba 7, position nyingine ambayo anaweza katumika au position nyingine ambayo anaweza kaicheza ni namba 11. Yani ni mchezaji ambaye asilimia kubwa amekuwa anatoka kwenye flanks. Lakini kitu kingine ambacho Elie Mpanzu anacho ni inside forward number 10, yani kucheza kama kiungo mshambuliaji ambapo tunasema kwamba ni advanced playmaker, attacking midfielder. Hiyo ni eneo kubwa ambalo Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa wa kutumika kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana numbers kubwa, ana kijiji cha watu wengi ambao wana support ile position ambayo anatumika. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu kwangu mimi nampa nafasi, anaweza akaonesha ule dominant, anaweza akaonesha utawala, lakini hofu yangu ni kwamba anaenda Simba pale, mchezaji yupi sasa ambaye anamtoa pale Simba, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi, wakina Jean Chazawa kwenye eneo la attacking midfield, akina Awesu Ali Awesu ambao wameongezeka, wakina Chasambi ambaye anaweza kucheza pia namba 10, namba 7 pia, lakini angalia kwenye eneo la winga na Chasambi pia bado ni mzuri, na Charles Barua na Joshua Mtale. Kwa hiyo bado naona kwamba kama kuna ukakasi kwa kiasi kubwa kwamba coach wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, bado kuna kitu kikubwa sana ambacho anajiuliza kwamba afanye kitu gani au aweze kufanya kitu gani kuweza kuisaidia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kitu gani ambacho inaweza ikakifanya. Lakini to be honest, Mpanzu sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbovu, kuna proof wrong ambazo atatuonesha, lakini kwangu mimi bado na matarajio makubwa juu ya Elie Mpanzu kwa sababu ni mchezaji ambaye nimeanza kumfuatilia kitambo. Kwa hiyo najua ule utashi ambao amekuwa nao, ubunifu ambao amekuwa nao, uwezo mpana ambao amekuwa nao, lakini creativity ambayo anaifikia kichwani ambayo anayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nampa nafasi kubwa ya kuweza kucompete na kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nikiwa namalizia kwenye hiyo habari ya Elie Mpanzu, niweze kupitisha kwenye taarifa ambayo inahusu sasa mechi ambayo zitacheza tarehe 20, lakini michezo ambayo itacheza tarehe 21 ambayo ni kesho tarehe 20 leo, lakini michezo ambayo itacheza tarehe 22, 24 na kuendelea. Tarehe 20 Disemba leo patakuwa na mchezo mmoja na Mungu FC ambao atakuwa anakaribisha JKT Tanzania. Moja kati ya timu ambayo imekuwa inaimbwa, timu ya Masau Bwire, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10, saa 1 usiku katika uwanja wa Majaliwa pale Stadium Ruangwa Lindi. Lakini Disemba 21 kesho pia patakuwa na mchezo mmoja ambao wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar watakuwa na mchezo mkubwa, mchezo mmoja ambao utakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Kaitaba pale. Ratiba inasoma saa 10 jioni, saa 10 jioni kesho. Lakini Disemba 22 kesho kutwa patakuwa na mchezo mkubwa, na hii inaweza ikawa moja kati ya game ambayo ni crucial kwa kiasi hicho. Young Africans, Dar es Salaam Young Africans watakuwa nyumbani kuwakaribisha Tanzania Prison majira ya saa 10 jioni. Lakini tarehe 24 Disemba Singida Black Stars watakuwa wanakaribisha Ken Gold majira ya saa 8 kamili za mchana. Tarehe 24 hiyo hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na kiwasha dhidi ya JKT Tanzania. Ratiba bado sijaipata kwa Simba tarehe 21 mpaka 24. Kwa hiyo Simba anakiwasha, alafu usiku wanarudi pale Dar es Salaam kuweza kukiwasha na JKT Tanzania. Lakini JKT Tanzania bado wanayo nafasi ya kuweza kucompete kwa sababu ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kubwa kuweza kucompete na kujua namna gani ambavyo inaweza ikatumia madhaifu ya timu nyingine ambayo inakutana nayo. Lakini kitu ambacho nimetoka nacho kama engo Inaweza ikawa na chachu kubwa kuweza kuifanya Simba istruggle, lakini JKT istruggle, kwa sababu ni mchezo ambao ni mchezo mikubwa ambao inakutanisha timu ambao zinahitaji wachezaji ambao wawe kwenye issue nzima ya kuperform, lakini pia fatigue inaweza ikawa sehemu kubwa ya kuweza kuisababisha timu isiweze kuperform, kwa sababu tunaamini kwamba fatigue na yenyewe ni kitu ambacho kinaweza ikaitoa timu kwenye mchezo. Kwa hiyo bado tuko nayo nafasi maybe ya kuweza kufanya kitu gani ambacho wanaweza kufanya, lakini bodi ya ligi pia wanayo nafasi. Lakini pia niweze kupitisha kwa kile ambacho amekizungumza coach wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa majira ya saa 10 katika dimba la Kaitaba pale Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Fadlu Davids ambaye ni mwalimu wa Simba au kocha wa Simba Sports Club, kitu gani ambacho amekizungumza? Hiki hapa ambacho amekizungumza Fadlu Davids, na niweze kumnukuu, anasema rekodi zinaonesha hatuna matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wetu hasa wanapokuwa nyumbani katika misimu kadhaa iliyopita, ila awamu hii tumekuja kivingine na maandalizi tuliyoyafanya, tunaamini tutapata ushindi. Amezungumza hivyo kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids kwamba kitu ambacho amekizungumza kwangu mimi naweza nikasema kwamba naweza nikamsupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpira wa miguu kuna vitu vingi ambavyo inabidi uviangalie. Kwa hiyo kocha na jicho la pili, maybe kitu ambacho amekizungumza inawezekana kina make mantiki kwa kiasi kubwa, kina make sense. Anajua kwamba timu ambayo anaenda kucheza nayo dhidi ya Kagera Sugar sio timu ya kawaida, sio timu ndogo. Kwa hiyo anahitaji kwamba yale mazoezi ambayo ameyafanya yanaweza akamtengeneza maandalizi makubwa ya kujua kwamba kitu gani ambacho anaenda kukifanya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Lakini bado Fadlu Davids unaona kama ni kocha ambaye amekuwa anaamini sana kwenye mbinu ambazo amekuwa anazitumia ni kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kinamsaidia kwamba kitu gani akifanye, kitu gani akiache, lakini kitu gani ambacho kinaweza kumuofa. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, naweza nikaungana naye kwa asilimia 100 kwamba ni timu ambayo imekuwa inawasumbua wapinzani wao wakubwa. Kagera Sugar wamekuwa wanaisumbua timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sio Simba, the same ya Young Africans, kwa sababu msimu uliopita mpaka dakika za mwisho kabisa goli la Mudathir Yahya basi msimu wa 2023-24, moja kati ya game ambayo ilikuwa kubwa katika dimba la Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Lakini Simba pia bado wanao nafasi ya kuweza kucompete na kuweza kupata point tatu, kwa sababu nakumbuka kuna mechi ambayo alifunga Chris Kope Mshimba Mngalo. Lakini game, to be honest, game itakuwa ngumu, game itakuwa kubwa, game itakuwa ya ushindani, kwa sababu najaribu kuheshimu wapinzani wa Simba, sio timu ya kawaida. Kagera Sugar ni timu kubwa, timu ambayo inafahamika, timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wakina David Charles Ruende, wakina Mwijage, wakina Nasoro Kapama. Tunafahamu kwamba ni wachezaji ambao wapo kwenye progressive ya kuweza kupambana na kupambania thamani ya timu husika. Lakini ukiniuliza kwamba timu ipi ambayo inaweza kupata ushindi, of course inabidi uende na Simba kwa sababu ni timu ambayo inakuja kama first team au timu ya kwanza, lakini Kagera Sugar wanakuja kama underdog au timu ya pili. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho na watu wengi inabidi wajiulize kwamba inaweza ikawa game ambayo ni crucial, game kubwa kwa kiasi hicho, lakini timu ambayo itatumia vizuri nafasi ambazo watazipata inaweza ikawa moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikawa bora zaidi na kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia Young Africans na wenyewe tunasema kwamba watakuwa na mchezo kesho kutwa baada ya Simba kucheza tarehe hiyo, lakini Dar es Salaam Young Africans na wenyewe watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Ukizungumzia Tanzania Prison ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zinafanya vizuri kwa kiasi kubwa, kwa sababu Tanzania Prison hakuna mtu ambaye afahamu bora Tanzania Prison. Cha kwanza ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, inajua namna gani ambavyo inaweza ikatumia madhaifu ya timu nyenzie na kuweza kuspebo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaamini mpira wa miguu kuna vitu vingi sana ambavyo waga vinatendeka. Kuna watu ambao wanaamini nje ya uwanja, lakini kuna watu ambao wanaamini ndani ya uwanja. Lakini kwangu mimi, to be honest, Tanzania Prison of course imepita misimu mingi waga inawekea hata ile surprise package, yani kwamba inapelekwa kama bonus kwamba kama mkishinda game hii, game kubwa, maybe game dhidi ya Azam, dhidi ya Simba, dhidi ya Dar es Salaam Africans, waga wanawekewa bonus kubwa ambayo asilimia kubwa imekuwa ina favor waweze kucompete, na namna ambavyo wanawekea bonus inawapa ile hamasa wakina Elfadhili, wakina Jumanne Elfadhili kuweza kusago na kuweza kuisaidia timu, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimu uliopita, wakina Mayombe pale, wachezaji ambao wamefanya vizuri better than kabisa kiwango ambacho alikuwa nacho top form. Lakini angalia wachezaji kwanza kwenye eneo la goalkeeper ambao wakina.
Wakina Musa Mbisa, kama ni mchezaji ambaye alikuwa na style kwa kiasi kubwa kuweza kupambania Simba. Lakini Young Africans na wenyewe bado wanao nafasi ya kuweza kujiuliza kwamba kwa nini wanapokuwa wanakutana na Tanzania Prison game waga inakuwa ngumu. Kwa nini Simba inapokutana na Tanzania Prison game inakuwa ngumu? Kwa nini Azam inapokutana na Tanzania Prison kwa nini game inakuwa ngumu? Game inakuwa ngumu kwa sababu timu hizi kubwa Tanzania Prison imeonekana kuzionyesha tough game kwa kiasi kubwa, crucial game. Yani ile game ambayo ni tough kwa kiasi kubwa, game ambayo inakuwa ngumu kwa kiasi hicho na kuweza kuisaidia. Lakini Tanzania Prison ni timu ambayo imekuwa kwenye progressive ya kupambana na kuipambania thamani ya timu husika. Lakini to be honest ni timu ambayo imekuwa inajitahidi kwenye maeneo yote ya kiwanja, lakini inakuwa inajua kwamba vitu gani ambavyo inaweza kaifanya. Lakini Dar es Salaam Young Africans pia sio timu ya kawaida, ni timu kubwa, timu ambayo inajua kwamba wachezaji wapi ikiwatumia wanaweza kawa kwenye hali ya uimara kwa kiasi kubwa, wachezaji wapi ambao ikiwatumia inaweza ikawasaidia kuweza kuperform kwa kiasi hicho. Kwa hiyo Tanzania Prison pia nafasi ya kushinda bado wanaona iona, lakini Dar es Salaam Young Africans asilimia kama 58 nafasi ya kuweza kushinda game bado naiona, japokuwa game sio ya kawaida, game itakuwa ngumu, game itakuwa ya kupishana, lakini naiona nafasi kubwa sana ya mchezaji mmoja mmoja au madaraja ya wachezaji kuweza kutofautisha mchezo wa leo. Lakini kwenye mbinu za mwalimu zinaweza zikashindikana au zikafeli, lakini bado kuna ile daraja la mchezaji mmoja mmoja kuweza kuamua mchezo kwamba timu ipi ambayo inaweza kupata ushindi. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans hicho kitu naona kwamba ana sababu kama akifeli kwenye eneo la mwalimu, mbinu ambazo maybe mwalimu amekuja nazo bado kwenye eneo la wachezaji in the pitch, ndani ya uwanja, bado kwamba mchezaji mmoja mmoja ile daraja ambalo analo anaweza akatofautisha mchezo na kuweza kuisaidia timu kuisogeza nafasi ambayo wanaamini kwamba wakifika basi inaweza ikawa nafasi nzuri. Lakini game bado unaiona kwamba ni game ambayo itakuwa kubwa, game itakuwa ngumu kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo tuendelee kusubiria kwamba timu ipi ambayo itapata nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo wa tarehe Young Africans ambao atakuwa anakaribisha Ken, moja kati ya timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo wa kusaga kwa kiasi kubwa, si wengine ni Tanzania Prisons. Lakini kwa kumalizia kidogo kuhusiana na Elie Mpanzu, taarifa ambayo watu walikuwa wanaizungumzia Elie Mpanzu, unajua hii taarifa nimejaribu kuizungumzia sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wamenifuata wanauliza taarifa hii. Yani inawezekana mchezaji akasajiliwa ndani ya club, lakini namna ambavyo anasajiliwa vile vitambulisho vyake inabidi vipelekwe kwenye shirika la nchi husika. Kwa mfano vitambulisho vikipelekwa kwenye nchi ya shirikisho ambayo tunasema NBC Premier League, ambao ligi yetu inamilikiwa na TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo vile vitambulisho vya mchezaji husika kutoka kutransfer kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inabidi visubiriwe viweze kuingia kwenye mfumo, yani ambao tunasema kama transformation, ule mchakato uweze kuvichakata atambulike kwamba huyu mchezaji ni mchezaji wa timu husika. Lakini kwenye mechi za kawaida, mechi za kirafiki, Elie Mpanzu alikuwa anaonekana, watu wanaweza kuwa na maswali kama hayo. Elie Mpanzu alikuwa anacheza kwenye mechi za kirafiki, lakini cha kwanza inabidi uangalie kama ni mechi za kirafiki, mchezaji kama alikuwa anacheza, je, FIFA alikuwa anamtambua Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba Sports Club? CAF alikuwa anamtambua Elie Mpanzu kama ni mchezaji wa Simba Sports Club? Je, bodi ya ligi pia walikuwa wanamtambua Elie Mpanzu kama ni mchezaji wa Simba Sports Club? Kwa hiyo maneno ambayo yamekuwepo kama nilivyozungumza hapo kwenye issue nzima ambayo inaitwa transfer market of players transformation, ni kitu kikubwa sana ambacho kinachukua muda mrefu, almost wiki moja na kwenda juu. Inawezekana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vijakaa sawa, kukamilisha zile taarifa za mchezaji, kukaribisha taarifa za usajili kwa mchezaji husika kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, nchi pia ambayo ametoka inabidi ilizie, timu pia ambayo ametoka kwenye hiyo nchi inabidi ilizie, timu ambayo inaenda kuichezea inabidi ilizie. Kwa hiyo bado kuna kama mrongo mkubwa wa kuzifanya hizi timu ziweze kuwa kwenye huo utashi wa kujua kama mchezaji yupi ambao wakimsajili anaweza kaingia kwenye form moja kwa moja na kuisaidia timu. Lakini talking about performance ya Elie Mpanzu, of course mchezaji ambaye namuona atawalipa Simba ni mchezaji ambaye ataisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu Mpanzu ameanza kumfuatia kwa muda mrefu. Mpanzu anajua kitu gani ambacho akifanya ndani ya kiwanja inaweza ikawa kama sehemu kubwa sana ya kuweza kumsaidia kwamba kumsaidia coach ambaye ni kocha wa Simba Fadlu Davids kwamba kitu gani akifanya anaweza akaiofa timu kwa kiasi kubwa na kuitengeneza kwa katika mazingira ambayo ni asilia. Lakini hofu yangu ni wachezaji waliopo, wakina Chasambi, wakina Edwin Barua, wakina Ali Awes pia ambaye anaweza kucheza kwenye hiyo position lakini sio mara nyingi. Wakina Joshua Mtale bado nafasi wanayo ya kuweza kusaga na kuipambania jezi au namba yao, kwamba coach yupi ambaye anaweza akashawishika na kiwango cha mchezaji husika kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa sababu asilimia kubwa tunaamini kwamba kiwanja cha mazoezi ndio uwanja pekee ambao waga unatumika kuweza kumtambulisha mwalimu kwamba mchezaji huyu pia amtumie, mchezaji yupi aweze kumwacha. Lakini game bado unaiona Elie Mpanzu anaweza kaingia kwenye form na kuweza kuisaidia timu moja kwa moja kuipatia ushindi.
Mtazamaji wa UhondoTV, kama nilivyokuambia, majina yangu naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Nimeweza kupitisha kwenye taarifa zote za kitaifa ambazo zimekuwa zinaendelea, zimekuwa viral story ambayo tumezungumzia ambayo inamhusu Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye amekuwa anazungumzwa kwamba anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini pia Simba akaona mchango wake ambao alikuwa anautoa, Simba akaona ubunifu ambao alikuwa nao, Simba akaona uhitaji wake, Simba wakaona kitu gani ukifanya kwa Elie Mpanzu inaweza ikawa kama tiba au kama msaada. Simba wakaona kwamba Elie Mpanzu anafaa kuwa focal point wa team au mchezaji ambaye anaangaziwa kwamba anaweza kuwa mchezaji mkubwa. Simba wakaangalia kwamba ni timu ambayo ipo katika stability ya kuwa na kocha mkubwa, kocha mzuri kama Fadlu Davids. Kwa hiyo nafasi bado ipo kwa Fadlu Davids kuweza kupata ushindi, lakini nafasi bado ipo kwa mchezaji ambaye ni Elie Mpanzu. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa Elie Mpanzu kuweza kutumika katika huo mchezo ambao ni wekundu wa Msimbazi ambao watakuwa wanakaribishwa na wana Super Nkurukumbi kutokea pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa UhondoTV, majina yangu naitwa Aidan Jema, the best presenter UhondoTV. Nitumie maoni yako YouTube UhondoTV, mimi nitapita nayo, niambie kwamba wewe ni shabiki wa timu gani, lakini sehemu ipi ambao unatokea. Je, wewe ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Yanga, wewe ni shabiki wa Azam, wewe ni shabiki wa Ken Gold, wewe ni shabiki wa Kagera Sugar, wewe ni shabiki wa timu ipi? Na maoni yako ni yapi kuelekea huo mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar? Lakini pia nipo live Instagram Aidan Jema, unaweza ukanifuatia na unaweza ukadondosha jumbe yako na mimi nitapita nayo. Fanya kama alivyofanya ndugu yangu hapa Michael Sibonga, anasema Kagera Sugar watapewa ubaya ubwela. Kagera Sugar watapewa ubaya ubwela. Inawezekana namna ambavyo umetuma ujumbe wako Michael Subuyo kwamba Kagera Sugar watapewa ubaya ubwela. Ubaya ubwela inawezekana kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo ina majina ambayo tunasema kwamba yanaweza kawa tishio kuweza kuisaidia timu kupata angalau point 3, point 1, ni kitu ambacho kinawezekana kwangu mimi, to be honest. Sioni kama kuna madhaifu yote ambayo yanaweza yakajitokeza. Lakini pia utashi kwenye ligi kuu ambayo tunasema kwamba ile crucial list namna ilivyo kwenye ligi kuu na yenyewe inaweza kama chachu kubwa ya kuweza kuifanya Simba iweze kusaga na kupata point, kwa sababu Azam wana point 30 ambazo wamezungumza sana 3, lakini Simba 31, Young Africans 30. Kwa hiyo bado unaiona nafasi ya timu yote kuweza kuwa kinaa kwenye msimamo wa ligi kwenye duru ya kwanza na kuisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini Simba naiona ni timu ambayo ina nafasi kubwa sana ndani ya msimu huu au kwenye duru ya kwanza kuisaidia timu kupata maybe ule ufanisi ambao asilimia kubwa mashabiki wa Simba wamekuwa na uhitaji kwamba ni timu ambayo ipo kwenye flow ipi ambayo ina silaha. Mtazamaji wa UhondoTV, majina yangu naitwa Aidan Jema, the best presenter UhondoTV. Kama nilivyokuambia naitwa Aidan Jema. Asante sana mtazamaji ambao umenifuatilia toka mwanzoni mwa kipindi na mwishoni mwa kipindi. Na hii ni UhondoTV, Uhondo Mchezoni. Tuko Dodoma manispaa, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Habari zote za michezo umeweza kuzisikia, umeweza kusikia taarifa ambayo inahusu wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri kutokea uwanja wa ndege Julius Kambarage Nyerere kuwafuata Kagera Sugar, moja kati ya timu ambayo inafahamika kwa jina la Wana Super Nkurukumbi kutokea pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Je, Kagera watapata nafasi ya kuweza kushinda? Je, Simba atapata nafasi ya kuweza kushinda? Ni jambo la kusubiri. Lakini pia nimegusia kwenye taarifa ambayo inamhusu Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club rasmi, kwa sababu taarifa zimekuwepo, lakini kwa sasa hivi ni official information, ni mchezaji wa Simba na kuna uwezekano mkubwa akaweza kutumika kwenye mechi dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar kutokea pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Lakini taarifa nyingine ambayo nimekugusia kidogo ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, ambao mchezo ujao kesho kutwa watakuwa na kipiga dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons nikumbukwe ni timu ambayo haijawahi kuwa kawaida, ni timu ambayo haijawahi kuwa timu ndogo inapokutana na timu kubwa kama hizi. Kwa hiyo nafasi kubwa Young Africans bado wana nafasi ya kuweza kujua kama ni timu ipi ambayo wanaenda kukutana nayo. Mtazamaji wa UhondoTV, mimi sina la ziada, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi mwanzoni mwa kipindi, lakini mwishoni mwa kipindi au tamati ya kipindi. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata, na hii ni UhondoTV na mimi ni Aidan Jeremiah, tupo Dodoma. Simba ambao watakaribishwa na Kagera Sugar na Super Nkurukumbi kesho majira ya saa 10 Kamili za jioni. Je, Simba wanatoboa? Je, Kagera Sugar wanatoboa? Mwendelezo ambao wamekuwa nao katika uwanja wao nyumbani ni jambo la kusubia. Simba wanaotaka ubingwa, Kagera Sugar wanahitaji watoke kwenye daraja na kuweza kupambana kwenye nafasi nzuri. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Tukutane kesho majira kama haya tuweze kubishana kwenye habari za kimichezo, na mchezo wa kwanza kabla hujaanza Simba dhidi ya Kagera Sugar tutapishana kwa kiasi kubwa. Nikutakie utazamaji mwema.